Nilikuahidi nikirejea hapa nitakuwa na mhamasishaji maarufu kabisa, anaitwa Mohamed Basanga. Yeye ni mwanzilishi wa Youth Empowerment and Mindset Change Organization au YEMCO. Mara nyingi amekuwa akihamasisha masuala mbalimbali ya vijana kujiajiri, lakini masuala ya kiuchumi pia. Karibu sana Mohamed.
Asante sana.
Ni mara ya pili unafika hapa, tunajadili mambo kadha kadha. Kikubwa leo tutaangalia swala zima la uhamasishaji. Wewe unafanya shughuli hizi na tunakuona kwenye sehemu nyingi ukiwa unahamasisha, unakuwa na wakina mama, lakini pia hata vijana. Ili mtu uwe mhamasishaji unatakiwa una kitu gani cha ziada?
Tunapozungumza mhamasishaji ni mtu ambaye au tunasema ni mtu ambaye anawatia moyo watu. Lakini tofauti na kuwatia moyo watu ni mtu ambaye anaondoa ile bezi ya watu waliokuwa wamekata tamaa kuwapeleka sehemu ambayo ni ya uhuru na kuweza kufanya vitu vikubwa. Lakini pia tunapozungumza mhamasishaji ni mtu ambaye amefanya kitu fulani akakiona kinawezekana. Alivyokiona kinawezekana akawaona watu ambao wanaona au wanaamini kwamba haiwezekani, yeye akarudi kwenda kuwahamasisha kwamba inawezekana. La si hivyo, mhamasishaji ni mtu ambaye ameona kitu kinafanyika sehemu fulani, alafu alivyoona kinafanyika sehemu fulani na watu wakakiweza, akakuta sehemu fulani kwenye jamii ambayo inatuzunguka watu wamekiona kitu kile kile hakiwezekani. Kwa hiyo yeye anaweza akatumia kile ambacho alikiona awali kuwaeleza kwamba kinawezekana.
Tumeona Youth Empowerment and Mindset Change Organization. Kwa nini youth?
Mimi nimeamua kuweka youth kwa sababu vijana kama vijana ndio wanaoenda kwenye maisha halisi. Lakini kwenye maisha kuna phase tatu, au kwenye mafanikio kuna phase tatu. Phase ya kwanza ni ya kujifunza, ambayo hii phase huwa inachukua muda mrefu sana. Kujifunza kutoka kwenye kile kitu ambacho unachokitaka kije kitokee kwenye maisha. Unaweza kujikuta kujifunza kunaweza kuchukua miaka 5, unajifunza tu kuhusu kitu fulani mpaka kije kifanikiwe. Either ni biashara, whether ni kipaji fulani, mpaka kije kitokee kinachukua at least miaka 5 kwa chini zaidi. Lakini tofauti na phase ya kujifunza, kuna phase ya pili ya kufanya. Kwenda kufanya hapa tena pia unaweza ukajikuta unachukua miaka 2 au miaka 3. Sasa ukijumlisha mitatu na miwili, mitano na miwili hadi mitatu ni miaka 8. Kwa hii miaka ni ya kufanya kile ambacho ulichokuwa unajifunza. Umejifunza ujasiriamali for 5 years. Ukatry, unaingia sasa kwenye try and error kwenye ile 5 years. Hii miaka 2 hadi 3 ni ya kufanya sasa seriously, baada ya kuwa umeshafanya zile try and error nyingi, umekosea, umepatia, umefanya biashara hii, umefanya biashara hii, zingine umebahatisha, ulikuwa hujui, mpaka ukajikuta ile miaka 5 umeshajifunza vitu vingi sana. Sasa miaka 2 ukajikuta unapata ile biashara ambayo ndo really your business. Ukajikuta sasa unaifanya kwa miaka 2 hadi 3, miaka 8. Kwenye miaka 3 hadi 8 kuna miaka ya kuna phase ya tatu ambayo ni phase ya kufanikiwa. Ambapo phase ya kufanikiwa huwa inaenda tena, unaweza kuwa miaka 2 hadi 3 tena. Kwa hiyo utaona sasa ni miaka 11. Ndio maana utaona watu wote ambao walifanikiwa historia yao utajikuta wametembea kwenye dhuruba mpaka wanakuja kufanikiwa zaidi ya miaka 10. Sasa kwa nini nimezungumza kijana? Nimezungumza kijana au mimi na deal na vijana kwa sababu kijana ndo anaweza akawa na miaka 25. Huyu ana miaka 25 kwamba anaweza akapitia hizi phase zote tatu kwa miaka 10, na baada ya kupita kwa miaka 10 akawa bado ana miaka 35. Kwa miaka 35 bado ana uwezo wa kupambana, bado ana uwezo wa kupigana. Tofauti na mtu ambaye ni mzee. Mzee tayari ameshafikisha labda miaka 50. Huyu akifikisha miaka 50 tayari hata ile efficient yake imeshuka. Kwa hiyo mzee akianza hizi try and error, try and error, try and error, zile kukimbizana hataweza, zile kupambana anajikuta hataweza, tazina hata ameshapata labda baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo anajikuta hawezi ile movement kubwa kama ambayo anaiweza kuifanya kijana. Kwa hiyo kwa kuliona hilo mimi nikaona Ni vizuri nianze na vijana. Hiyo ilikuwa ni point ya kwanza. Lakini point ya pili, vijana ndo tunaingia sasa kwenye experience ya maisha. Ndio maana ukiona hapo nimeandika ni youth empowerment. The first thing ni to empower, kuhamasisha wale vijana kwanza kwamba vijana tunaweza tukafanya kitu, kwa sababu ni sisi ndo ambao tunaenda kuwa baba wa kesho, ni hawa vijana wa kike ndo ambao wanaenda kuwa mama wa kesho. Kwa kama ndo hawa vijana wanaenda kuwa mama wa kesho, nikiwaempower hawa vijana, nikiwahamasisha hawa vijana, wataanza kubadilika wakiwa bado wako chini kabisa, bado huenda wengine hata hawajaingia kwenye system ya maisha. Kwa mfano tuwachukulie labda wanafunzi wako vyuoni. Mwanafunzi yuko chuoni leo hajui huku kwenye maisha yetu kuna nini, lakini sisi ambao ni vijana tumeshaingia kwenye maisha sasa halisi, tunajua kwamba kwenye maisha kuna nini. Kijana yuko chuoni, anaingia chuoni, amefaulu, anashangilia, lakini anashangilia kwa sababu anaamini anarudi kuja kupata ajira. Lakini sisi tulioko sasa huku kwenye jamii sasa tunaona ajira hakuna. Kwa ni kazi yangu kurudi sasa kumuempower huyu kijana ambaye yuko chuo sasa mapema kabisa, kumpa tahadhari mapema, bwana, unakuja kwenye jamii. Lakini jamii ambayo unakuja nayo sasa hivi ni jamii tofauti na ile ya baba yako ambao kazi zilikuwa chache. Kwa hiyo baba yako akitoka tu kazi chuoni anaenda moja kwa moja wapi? Kazini. Kwa hiyo nikimuempower huyu kijana akiwa bado yuko chuoni, ni rahisi kwanza kujua kumbe kuna kitu huku. Lakini kitu cha pili, kwa nini nimelenga vijana? Nikaunganisha hapo nikasema ni Youth Empowerment and Mindset Change Organization. Mindset change ni kubadilisha ule ufikiri wa vijana. Na kwa nini nimedili kubadilisha ufikiri wa vijana? Kubadilika, transformation, mabadiliko hayachukui muda mfupi. Lakini ni sisi vijana ndiyo tuna mindset ambazo ziko ndani ya box. Sawa? Na bila sisi kujua. Kuna vijana leo wameshindwa kufanya kazi zao, kujiajiri wenyewe kwa sababu ya uoga. Na huu uoga tukiuzungumza ndani kabisa, ukija kumuonesha sasa kijana kwamba uoga alipoutoa, alipowekewa huu uoga, tayari unakuwa umefungua ile mindset ya kumbe nashindwa kufanya hichi kwa sababu ya uoga, lakini huu uoga wenyewe ni kwa sababu ya kitu fulani. Sawa? Kwa hiyo ni mindset za vijana ndio ambao bado ziko hazijui nini zifanye. Ni mindset za vijana ndio ambao hawajui wapi waende. Ni mindset za vijana ndio ambao hawajui kama kuna maisha tofauti na ajira. Ni mindset za vijana ndio ambao hazijui kwamba ukistafu, yani ukifanya kazi mpaka ukasubiria kustafu, kwamba unaenda kurudi kijijini. Kwa hiyo nimeamua kuanza na vijana kwa sababu ni vijana ndio ambao tuko kwenye changamoto ya kuingia kwenye maisha. Kwa nikimtengeneza huyu kijana tangia yupo ana miaka 19, 20, 25. Akifika miaka 35 tayari ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana. Atakuwa amefanya mambo makubwa tofauti hata na ambayo aliyafanya baba yake. Wazazi wengi au watu wengi ukiangalia sasa hivi anastuka tayari amestaafu. Mtu amestaafu ndo anataka kuanza biashara. Sasa kama amestaafu na anataka kuanza biashara, kuna 5 years ya and try and error. Na 5 years ya try and error tayari naenda anaingia kujifunza. Ile hela ya kustaafu, kumbuka, yeye mshahara wake hauingii tena. Kwa hiyo inabidi atumie ile ile hela. Kwa hiyo unajikuta sasa ile hela inaisha, biashara hafanyi, na mwisho wa siku anarudi kuwa chini kabisa, maskini.
Umezungumzia kujiajiri hapa, imekuwa changamoto kubwa sana. Nafikiri kujiajiri kuna siri gani? Maanake wengi sana wanashindwa kujiajiri, huku wengi wakiwa tegemezi, wanaamini kuajiriwa kila siku. Hata wote unaowazungumzia vijana waliokuwa chuoni, wote mawazo yao ni kuajiriwa, sio kujiajiri.
Ni kweli kujiajiri sio kazi ngumu, ni kazi rahisi tu, lakini kujiajiri ni kazi ngumu na sio kazi rahisi tena. Sasa unaweza ukapata swali, sasa inakuwaje sasa nifanyeje?
Hebu fafanua kidogo.
Kwa nini nasema kujiajiri ni kazi ngumu? Ni kazi ngumu kama haujajitambua. Ndio maana kati ya vitu ambavyo nafanya sana ni kuwafanya vijana wajitambue. Usipojitambua, kujiajiri ni kazi kubwa, ni kazi ngumu sana, kwa sababu hauwezi kujua nini ufanya, hauwezi kujua wewe ni nani, na usipojua tu wewe ni nani ni the big problem. Watu wako chuo fine, na tunawaombea Mungu aweze kusoma vizuri, lakini mawazo makubwa ya vijana wote ambao wako chuo ni kuja kwenye ajira.
Anaingia kwenye mtihani huyu kijana, lengo lake ni akapate A kwa ajili ya kupata cheti, lakini hajui kabisa anaweza akasoma kile alichokisoma na akapata F kwenye kile ambacho alichokisoma na akawa profesa kwenye kile kitu alichokisoma na F yake. Hapa ndo kujiajiri kunaanza sasa. Kujiajiri ni kwenda zaidi ya cheti, ndo kunakuja kujiajiri. Mwanafunzi yoyote ambaye yuko chuoni atakayewaza zaidi ya cheti ataweza kujiajiri. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na maanake ni nini? Ukiwaza zaidi ya cheti utaenda zaidi alipokufundisha lecturer. Ukienda zaidi alipokufundisha lecturer utaanza kuona maisha ya jamii yako na kile ambacho unachokisoma. Kwa mfano, unasoma computer science. Wakati unasoma computer science, ukienda mbele ya mwalimu utakuja kuona kuna jamii kubwa sana haijasoma kompyuta na inahitaji kusoma kompyuta. Lakini wewe unayo kompyuta ndani moja ambayo unatumia kwa Facebook na ndo maisha yako yote. Lakini kumbe unaweza ukatoka chuoni na ile kompyuta moja ukaanza kurudi kwa majirani ukaambia nimeshatoka chuoni sasa hivi, kama mna watoto wote ambao wanataka kuanza kujifunza kompyuta sasa hivi teknolojia, wazazi wengi wanataka watoto wao waende teknolojia. Ma academic mengi watoto wanasoma kompyuta. Unarudi sasa kwenye jamii kuona kwamba kuna watoto hao wanaenda nasari, lakini hakuna nasari yoyote inafundisha kompyuta. Kwa nini nisianze sasa na majirani? Jamani, naombeni watoto wenu niwafundishe kompyuta for free tu. Unaanza kuwafundisha hii ni keyboard, hii ni nini, hii ni nini, hii. Akirudi nyumbani mtoto akianza kutaja zile sijui keyboard nini, mzazi anakuwa so excited. Kesho unawaambia wazazi nina